Mtu anafariki saa 11 alfajiri, mnaambiwa kesho mazishi jioni saa 10. Kuna nini? Anasubiriwa nani? Ili aje afanye nini? Haya ni makosa makubwa. Katika makosa ni watu kukaa na maiti. Jamaa tuzikeni. Wengine mpaka siku ya tatu na maiti inapelekwa mochwari kabisa. Haya ni makosa. Unakwenda kumuingiza Muislamu mochwari bila sababu zozote. Wakati Mtume anasema kasru azmi almayit kakasru hayyi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kuvunja mfupa wa maiti ni kama umemvunja akiwa hai. Haya kule kumpeleka kwenye lile libaridi, hebu wewe tukupeleke bila sababu yoyote. Kukiwa na dharura sawa, hakuna dharura. Kuna mambo ya kitaalamu imebidi lazima apite kule, hakuna njia, lakini hakuna dharura yoyote, wewe ni athim na ni makosa makubwa sana. Fahadha mukhalafatun linnabiy sallallahu alayhi wasallam liisra'i fi tajhiz aljanaza, la shakka huku ni kumhalifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, asimulia Abi Hurairah razi za Allah zimwendee, asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba, asri'u bil janazatin fa in taku khairan fa khairan ma tukaddimunahu ilayhi wa in taku siwa dhalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum, muttafaqun alayhi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume, fanyeni haraka kumpeleka maiti sehemu yake anakolala. Nendeni, fanyeni haraka. Ikiwa ni heri basi ni heri mnaitanguliza, na kama ni shari, maiti ni mwovu, mmekaa na uovu kwenye mabega yenu, mambo yoyote yanaweza kutokezea hapo. Na maiti hufika akisema kadimuni kadimuni, wakati mnamchelewesha hamsikii tu, yeye husema hivyo. Kuna watu wanakaa na maiti bila sababu yoyote. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, al-isra'u fi tajhiz al-janaza, asema uharaka katika kuliandaa jeneza liko katika mambo matatu. Tajhizuha inda tashyiha, kufanya haraka wakati wa kwenda makaburi, kwanza kumwandaa, na wakati wa kwenda makaburini, watashiuha inda dafniha, na kufanya haraka kwenda kumzika. Wakati wa kwenda pia na jeneza, tusiende kama vile tumebebelea kitu fulani, la, panatakiwa mwendo. Na makosa makubwa yanafanyika, unakuta watu wanakwenda, saa nyingine wanasimama, wanaweka chini, wanatulia, wengine wanasoma na Ayatul Kursi, wengine wanasoma na Amana Rasul baada ya kuweka chini. Haya mnayapata wapi? Maiti inatakiwa iende, lakini kinachokatazwa ni kule kukimbia, no hakutakiwa, lakini kuwe na mwendo. Tukifika kule tuzike. Kwa hiyo ndio kitu kinachotakiwa, na ndio wanazuoni wanavyosema.